Habari mtazamaji wa Media Wire Express, karibu katika kipindi maalum ambacho tumekuletea siku hii ya leo. Mimi ni Hassan Magulumali na leo nipo na Yericko Nyerere, ni mshindi wa tuzo wa mwandishi bora wa vitabu mara mbili mfululizo. Sasa leo hii tunakuletea haya tukiwa naye hapa na ujue kwa nini ameshinda tuzo hizo mbili na wapi anaelekea hivi sasa, tukiona hivi karibuni amepata mwaliko wa kwenda kushiriki kwenye tuzo zingine. Yapi anaenda kujiri? Kuwa nasi bega kwa bega hadi pale ambapo tutakapotamatisha. Karibu sana Yericko Nyerere.
Asante sana, asante sana.
Leo na furaha kukutana na wewe katika interview hii kufahamisha umma Yericko Nyerere ni nani katika uandishi, siasa na mambo mengine ambayo unayafanya.
Asante. Yericko Nyerere amegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kwanza ni Yericko Nyerere ni mwanasiasa, ni mjumbe wa mkutano mkuu CHADEMA Taifa akiwakilisha jimbo la Kigamboni. Pili, Yericko Nyerere ni mfanyabiashara. Ninamiliki kampuni ya ujenzi. Ni mfanyabiashara kwa ujumla. Na tatu, Yericko Nyerere ni mwandishi wa vitabu, ambapo nina vitabu vitano sasa hivi na kitabu cha ujasusi wa kidola na kiuchumi ambacho ndicho kimenipa tuzo mbili mara kwa mfululizo. Na sasa tunawania tuzo nyingine pale Lagos, Nigeria, ambayo tarehe 14 ndio tuzo zitaanza kutolewa, na ninaamini nitashinda. Imani yangu ni kubwa sana, inaweza kuhamisha mlima. Kwa hiyo naamini nitashinda, pamoja na kwamba naenda Nigeria kwa washirikina wenzangu, kwa waabudu mizimu wenzangu, naamini nitashinda, tutapambana, tutashinda tuzo kule. Kwa hiyo Yericko Nyerere unaweza ukamtambua katika maeneo haya matatu muhimu sana.
Katika engo hii ya mizimu, hapa umesema unaenda kwa Nigeria ambao kuna mizimu wenzako wanashiriki kwenye kuabudu. Ni vipi imeweza kuathiri biashara kwenye harakati zako zozote zile za kisiasa au uandishi?
Kwanza haijawahi kuniathiri. Imani haijawahi kumuathiri mtu yoyote anayeiamini kwa aina imani ya aina yoyote. Ni sawa na leo useme mlokole ameathirika vipi na yeye kuwa mlokole na shughuli zake, bado itabaki kuwa imani ni kitu muhimu katika shughuli yoyote ile unayoifanya. Kwa hiyo imani yangu mimi imenisaidia na leo inanifanya na kuwa katika maeneo haya na kuwa na tuzo mbili na wania tuzo nyingine, na naamini tutaibeba tuzo ya Nobel ya dunia kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninachokiamini, imani yangu ni imani isiyotikisika na imani isiyojaribiwa, ni imani ambayo ya viwango na viwango.
Sawa, katika nafasi ya uandishi nimepata bahati ya kupitia kitabu chako cha Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi. Umeeleza mambo mengi sana kwenye kitabu hiki cha Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nimevipata kwangu mimi binafsi ni namna mashirika ya ujasusi yanavyotengenezwa. Uandishi wa kitabu umetumia tekniki nyingi sana, lakini tupeleke kwenye nadharia ya sasa. Ni vipi ujasusi wa nchi yetu kwenye biashara na usalama wa kitaifa umetengenezwa na umekuwa bora kiasi gani ukilinganisha na mataifa mengine?
Sitazungumza juu ya nchi yetu, nitazungumza juu ya taaluma ya ujasusi kwa ujumla, kwa sababu juu ya nchi yetu ziko sheria ambazo zinazuia kuto kuzungumza masuala ya kiusalama ya ndani, hasa hasa miundo na mambo mengine yanavyotenda kazi. Lakini nitazungumzia taaluma ambayo ni ya kidunia, ambako ujasusi duniani upo sawa na mpira wa miguu, kwamba mtu wa Dar es Salaam anayefanya ujasusi hana tofauti na mtu wa Mongolia anayefanya ujasusi. Wote taaluma ni zile zile. Kwa hiyo nitazungumza in general kwamba ujasusi ni nini na unafanyeje kazi. Katika eneo la leo, ujasusi wa kiuchumi ndio unaorani dunia, ndio unaoendesha mifumo yote ya kidunia. Nchi zetu hasa hasa mataifa baada ya wanaita civilization, Tukaja kwenye kitu kinaitwa industrialization, ambayo sehemu hiyo tulikuwa tunatumia sana ujasusi katika nadharia ya kijeshi zaidi, katika nadharia ya kulinda au kuhami ama kupambana au kulinda madaraka. Baada sasa ya mataifa haya yameshakuwa, viwanda Ulaya vimeshajengwa, Afrika imeshakuwa huru, sehemu kubwa iliyobaki sasa tuna hami uchumi. Lazima ulinde uchumi na utafute masoko yale unayofikiri kwamba nchi yako inaweza ikasurvive kwenda mbele. Huwezi leo ukawa na ujasusi katika dunia leo, katika nchi za Kiafrika, ujasusi wa kulinda serikali haushapitwa na wakati huo. Ni wa kizamani sana. Baada ya kupata uhuru tulianza kulinda madaraka, sababu kulikuwa kuna majaribio mengi sana ya kuziondoa serikali madarakani. Kwa hiyo tukaunda vyombo kwa ajili ya kulinda serikali. Mashirika mengi sana ya ujasusi duniani yameondoa vile vitengo vya siasa katika wanaita desk la siasa, vimeondoka, na sasa ujasusi umebaki kwamba tutalinda nchi, tutahami uchumi. Sera za kiuchumi ndizo zinazotafutwa kwa dunia leo, kwamba tunaamini kwamba madaraka any people anaweza kaingia karani, lakini mifumo itabaki kama ilivyo. Yani hatufikiri leo kwamba pengine Republican ndio wawe wanalinda madaraka yao, hapana, au Democrat wawe wanalinda madaraka. Tunaambia chama chochote kitakachoingia kinaweza kikarani na kisiathiri system au kisiathiri mfumo au kisiathiri taasisi yoyote ya iliyopo katika nchi. Kazi kubwa ya vyombo vya ulinzi wa usalama ni duniani kote ni kulinda misingi, kulinda katiba na kulinda utaasisi wa taasisi. Kwa hiyo hatulindi sasa madaraka, hatufanyi kazi ya surveillance. Maana hata Marekani wameweka ile sheria ya idara ya usalama wa taifa ya Marekani CIA hairuhusiwi kufanya surveillance kwenye vyama vingine. Kama unakumbuka Pearl Harbor warning kule ilikuwa ni sehemu ya wanaita ajali ya kisiasa iliyomfanya rais akajiuzuru kwa sababu alituma vyombo viende kupeleleza chama kingine, na yule mpeleleza akafanikiwa kukamatwa, na alipokamatwa, alipohojiwa akasema nimetumwa na chama kinachoongoza nchi, na akasema ametumwa na rais. Mwisho wa siku rais aka resign. Ukiingia hata Warusi pamoja na mambo yao wanaita ni ya kijamaa, ya ujamaa uliokomaa, lakini bado mifumo yao haihami chama cha siasa, yenyewe inahami taifa. Chama cha siasa wameweka kadeski kadogo kwa watu wawili watatu tu kusaidia tu kuchakata kwamba mnaweza mkamshauri rais kwamba upepo unaokwenda utashinda au hautashinda. Hiyo ni wajibu, na hiyo wajibu sio wa rais tu, hata vyama vingine katika nchi mnapewa taarifa kwamba nyinyi tunavyowaona nyinyi fulani anaweza kafaa kuwa rais, au mna madhaifu moja mbili tatu, mnasaidiwa. Kuna kitu kinaitwa pre-information, mnasaidiwa, ambazo ni deadly information, haziwezi kuwaathiri nyinyi kisiasa. Sasa dunia leo Afrika, vyombo vya ulinzi na usalama vipo engaged na utawala kwa maana ya chama kilicho madarakani, jambo ambalo linaathiri uchumi, linaathiri sera nzuri kuletwa katika meza ya majadiliano na zikachakatwa zikawa sera imara. Kwa hiyo tuna tatizo hili la kimfumo katika nchi za Afrika.
Sasa inawezekana kila chama kukawa na mtu wa intelijensia kwa ajili ya kuweza kuishauri chama husika, kuweza kuhakikisha masuala ya kiusalama yanakwenda vizuri katika chama husika na kuchunguza ni wapi wanaweza kuwazidi wapinzani wao,
Kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama viwe na watu kwenye idara za usalama, ama kwa maana ya vyama vyenyewe vimiliki watu na kuweza kuvisaidia.
vyama vyenyewe viweze kumiliki watu.
Hilo ni kawaida. Chama chochote cha idara cha siasa lazima kiwe na vyombo vya kupata taarifa. Mtaendeshaji chama? Mnyewe mnataka kushika nchi afu hamna vyombo hivyo? Lazima muwe na vyombo hivyo vya kuwasaidia nyinyi kuchakata na kujua tunashindaje na kujua adui anapanga nini. Vyama vyote vya siasa vina mifumo hiyo, labda vile vyama vya kwenye flash hivyo haviwezi kuwa na, lakini chama chochote ambacho unakiona hiki kinakuwa threat kwa chama kilichocho madarakani, maanake chama hicho kina information nyingi, na information hazipatikani. Information dunia leo ndio utajiri na ndio bidhaa ghali kuliko sehemu yoyote ile. Taarifa za kiusalama duniani kwa sasa ndio biashara ghali kuliko zote duniani, ukiondoa biashara nyingine za lugha, biashara nyingine za nini, lakini information ya aina yoyote ndio bidhaa ghali zaidi duniani kwa leo, na ndio bidhaa muhimu, na ndio bidhaa inayoliliwa kwa udi na uvumba. Watu wanawekeza mamilioni ya pesa kwa ajili ya taarifa. Kwa hiyo tumbo katika eneo hilo.
Chadema ni chama ambacho sasa hivi kinaonekana kuwindwa sana na baadhi ya watu, kwa taarifa ambazo mara nyingi zinaripotiwa, viongozi wa Chadema baadhi yao huwa Pasipojulikana au wanatekwa. Kwa tafsiri ya haraka haraka neno, au neno jepesi zaidi ni kutekwa. Ni wapi ambapo nyie mmeweka mkakati mzuri wa kuhakikisha usalama wa viongozi? Ni wapi ambapo idara yenu ya usalama imeyumba au imeshindwa kuweka misingi mizuri?
Kwanza, kwa mujibu wa katiba au kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa Tanzania, awali kabla ya 2019 vyama vya siasa vyote vilikuwa vina idara rasmi ya kikatiba na kikanuni ambayo inahusika na masuala ya ulinzi na usalama. Nadhani baada ya hayati Magufuli kuingia na kuona athari za Chama cha Mapinduzi wanazopata Chama cha Mapinduzi, walikuja na kasheria kakuondoa zile idara, na leo unapozungumza vyama vya siasa Tanzania havina idara rasmi za kiusalama, ila vina vikundi tu vya hamasa vya kuhakikisha tunahamasisha wananchi, wanashiriki siasa. Kwa hiyo siasa za ndani za Tanzania kwa sasa zimekosa ule msingi wa kisheria wa kujilinda, na badala yake tunategemea tulindwe na jeshi la polisi, tulindwe na vyombo vingine vya usalama, jambo ambalo mimi siliafiki.
Tukiacha hilo swala, wakati wa kampeni mwaka 2015 na wakati fulani wewe ulikuwa ni mmoja kati wa wasimamizi wakuu wa idara ya intelijensia, na wakati ule hali ya intelijensia katika siasa na chama husika kwa upande wako ilikupa joto kiasi gani?
Kwanza sikuwa msimamizi mkuu, nilikuwa ni sehemu tu ya maafisa wa chama ambaye nilishiriki shughuli za kichama kwa kiwango kikubwa, na hata leo nimekuwa kiongozi. Si kwamba pengine sio sehemu ya watu wa chama, ni sehemu ya mashine za chama, lakini sikuwa kiongozi. Lakini tulifanya nini? Tulikuwa na mfumo wa kikatiba mzuri, kwa maana ya katiba zetu za chama, sheria zetu za vyama zilikuwa zinaruhusu kuwa na idara za ulinzi. Ni kama leo unavyoona CCM walikuwa na idara zao za ulinzi ambazo baada ya kuweka kale ka sheria CCM wameendelea kuwa nazo, au wanaitwa Green Guard, wameendelea kuwa nalo na ni chombo cha uovu sana katika nchi. Sasa vyama vingine kwa sasa hivi havina zile idara, lakini kwa 2015 kurudi nyuma tulikuwa na idara nzuri sana, tulifanya kazi nzuri sana, tulifanya kazi ya kuhami chama kwa kiwango kikubwa sana, na tulikuwa na uwezo wa kukusanya taarifa kubwa sana. Kwa hiyo tulifanya vizuri.
Ni kwa nini Chadema inaonekana bora sana wakati wa uchaguzi, inaonekana imara kwenye sekta ya intelijensia wakati wa uchaguzi?
Si wakati wa uchaguzi, nitakusaidia kidogo. Chadema imeundwa katika misingi hii mitatu. Kwanza, imeundwa katika brain, inakusanya kundi kubwa la watu werevu, na ndio msingi uliokiunda chama cha Chadema. Baada ya sera za Chama cha Mapinduzi kuwa hazikubaliki na baadhi ya kundi la wasomi wakiongozwa na Mzee Mtei akiwa kama gavana wa BOT, waliamua kwenda kuunda chama ambacho hiki unachokiona Chadema. Kwa hiyo hakuwa Mtei tu peke yake, iliondoka brain kubwa sana iliyokwenda kuunda hiki chama. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa Chadema uliounda ilikuwa ni brain, ilikuwa ni akili, watu waliopevuka, watu ambao ni think tank ya nchi ndio walikwenda wakaunda chama. Sehemu ya pili ya uimara wa Chadema uliundwa katika eneo la sheria. Tuna idara nzuri sana ya sheria ya Chadema, na ndio maana unaona leo hatungekaa, huwezi kuiangusha Chadema. Ukinengeneka utakufa wewe. Eneo la tatu ni ilikuwa la intelligence, na hapa ndipo tulipokuja kuwini, tukawa na idara nzuri sana ya usalama. Sachi mambo yamebadilika, lakini bado alipofia tembo huwezi kukosa manyoya. Jichanganye ukaone, huwezi kuiangusha Chadema hata siku moja. Kwa hiyo Chadema mapande haya matatu ndio yaliyounda chama, na nitakupa kwa nini. Kwa sababu tulikuwa tumeshajifunza kwenye vyama vya wenzetu. Vyama vingi vilikufa kwa sababu misingi ya uundwaji wao haukuzingatia hayo mafiga matatu. Chama ambacho kinazingatia mihemko au kinazingatia misimamo fulani fulani hakiwezi kusurvive, kitaanguka tu. Chama imara lazima kisimamie katika masabu. CCM ili iangushe inatumia kwanza udhaifu wa watu wake, viongozi wake, udhaifu wa kutokujua mambo, wanatumia mwanya huo. Wanatumia mahakama kwa maana ya sheria, na wanatumia intelligence kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo ndivyo vinavyounda Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaundwa na, yani, muhimili wake unaanzia kwenye jeshi, Polisi, TISS, hawa ndio muhimili wa Chama cha Mapinduzi. Ukiviondoa hivi vyombo pap leo hivi, hamna, ni genge tu la wauza nyanya tu, hawawezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo eneo hili ili uweze kupambana na CCM lazima na wewe uwe na uwezo wa kukusanya taarifa, uwe na uwezo wa kupreempt kwa wakati mrefu. Wewe huna jeshi, wewe huna magereza, wewe huna silaha, wewe huna nini. Silaha yako ya kwanza wewe Chama cha Mapinduzi ni watu. Kwa hiyo preempting za haraka ndizo zinazoweza kukuokoa na ukawa salama. Kwa hiyo chama Chadema kimefanikiwa kwa sababu baada ya kuteka hisia za watu, baada ya kuteka ufuasi wa watu, wale ndio silaha. Any question, any cause inayotaka kutokea, lazima umma ujue kwanza. Ukijua umma ndio umefanikiwa kushinda. Hauwezi kusema unapambana na CCM huku umejificha chini. Pambana na CCM huku unaweka hadharani.
Lakini sasa hivi kuna maneno yanatoka kwa watu ambao wametoka Chadema, wanakishutumu chama kwa kashfa ya rushwa, wanatoa taarifa wanasema kuwa hakuna demokrasia. Ni nini ambacho unahisi wao wamekiona kweli Chadema rushwa ipo ndani na watu wa kutoa taarifa, unasema unatakiwa uzichakate na uzitoe, na bado hadi sasa hivi hawajajibiwa?
Kashfa hazijawahi kuisha ndani ya Chadema tangu kilipoundwa na kikawa hatari kwa Chama cha Mapinduzi. Unapozungumza rushwa, rushwa ni mawanda mapana sana. Unaposema ndani ya Chadema kuna rushwa, unalinganisha na wapi? Yaani wewe uko CCM, unasema Chadema kuna rushwa, unataka kuilinganisha Chadema na CCM? Mbona ni mbingu na ardhi? CCM ndio mazalia ya rushwa, CCM ndio chimbuko la rushwa, CCM ndio mahali pa rushwa. Huwezi kupata ubunge CCM bila angalau kwa haraka haraka bila kuwa na milioni 600 kwenda mbele. Huwezi kuwa kiongozi wa serikali wa diwani bila angalau kuwa na 200 na kitu. Hizo hela ni za nini? Huwezi kuwa kiongozi wa CCM wa mtaa bila angalau haraka haraka una angalau milioni 100 hivi. Ndio unaweza kusema naweza nikagombea uongozi ndani ya CCM. Chadema kuna rushwa itoke wapi? Hatuna hela. Sisi hatupokei ruzuku kwa maana ya kuja huku chini. Ruzuku yenyewe ni milioni 100 na kitu tu ambayo inaishia pale makao kwa ajili ya kuendesha ofisi tu. Ni hela kadogo. Hiyo rushwa inatoka wapi? Kwa hiyo sometimes such hatuwezi kukataa kwamba rushwa haipo, sababu kadiri chama kinavyokuwa ndipo kinapokuwa na watu wengi, kinapokuwa na mambo mengi. Lakini rushwa hii tunailinganisha na nini? Unaposema fulani hafanyi, unamlinganisha na nani? Unalinganisha na CCM. Je, huko CCM umekuangalia vizuri? Hizi pikipiki unazoona nimeandikwa SSH ni za nini hizi kama sio rushwa? Nchi nzima zimesambazwa pikipiki, sio rushwa ile? Ulishawahi kuona mtu yoyote anakemea? Hayo unaona matamasha kila kona saizi, matamasha kila kona ni Samia, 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 sio rushwa? Msajili wa vyama vya siasa alishawahi kutoa kauli yote kwamba CCM inafanya kampeni kabla ya muda wake? Hawazungumzi kwa sababu brain zao ni za kijinga na wanafikiri na zile ni propaganda za Chama cha Mapinduzi. Wanashindwa kuhendo ya kwao, wanafikiri ya kwetu wanaweza kayasaidia. Rushwa kama neno linavyozungumzwa kwetu ni adui wa haki na linapingwa kwa nguvu zote. Lakini chama kikiwa kikubwa huwezi kupambana kwa 100%. Utajaribu kuipunguza, utaipunguza kwa kiwango ambacho mnakiweza. Hamwezi kuimaliza rushwa ndani ya Chadema kwa kusema tumeimaliza hivi, hapana. Tutaimaliza katika misingi ambayo tunakwenda nayo, na tukishika madaraka ndipo tunakuwa na uwezo sasa wa kuenforce kwamba sasa tunataka tupambane na rushwa. Sisi hatuna magereza, sisi hatuna chochote. Au TAKUKURU kwa nini hawaji kuchunguza rushwa? Kama ni rushwa, TAKUKURU waje. Msajili wa vyama vya siasa kila siku anatoa hati safi kwa Chadema. Kwa hiyo msajili yule msajili ni CAG. CAG kila siku anatoa hati safi kwa Chadema. Huyo CAG ni mfuasi wa Chadema. Mtu anayejadili rushwa wa Chadema ni lazima muangalie kwa macho, anajadili kama nani, anajadili akiwa na malengo gani. Kwa hiyo sachi dhana hizo tunazipokea kama changamoto, lakini hatuzipi uzito. Ni lazima tukubaliane, hatuzipi uzito. Tuna mambo mengi sana ya uchaguzi mbele yake. Tuanze kujadili rushwa, tuanze kujadili sijui nini anavyotoa mtu ambaye pengine hana legitimacy ya chama, tutajadili mambo mengine.
Tukiondoa kashfa ambazo umezizungumzia hapo kuwa ni ngumu pia kuzimaliza au kuziondoa moja kwa moja kwa sababu ujio wa watu ni mwingi sana. Tukirudi kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, Ukawa ule umoja ambao mliutengeneza kwa kiwango chake, umma umeona mlifanikiwa kuutengeneza Ukawa na ukaenda mbali sana. Ni vipi, ni kwa nini ukayumbayumba baada ya uchaguzi?
Ni lazima jue misingi iliyotuunganisha ilikuwa ni nini.
UKAWA lilikuwa ni umoja wa katiba nchini. Sana hicho ndio kilichotuunganisha ni katiba.
Fanya kazi ya ubunge, uandishi wa vitabu na mfanyabiashara.
Ninachokiamini mimi, hakuna kinachoweza kuwa kikwazo kuhusu kutumikia wananchi. Nimekuwa kwenye siasa kwa miaka huu sasa nadhani unakwenda wa 20. Sijapungukiwa katika utumishi kwa chama changu. Kwa hiyo ninachokiamini kwamba unafanya kazi popote, unafanya kazi wakati wowote, utatumikia watu wakati wowote. Hakuna kinachoweza kushindikana. Kwa hiyo hakuna vitabu, mfano uandishi wa vitabu. Nikupe vitabu haviandikwi mchana. Vitabu hatuandikagi saa 2 asubuhi wala saa 2 jioni. Vitabu ili utulie uandike kitu kilicho tunaandika kuanzia saa 8, saa 9. Yaani hiyo ndio inaitwa mida ya wanga. Ndio washirikina tunakaa tunaandika vitabu. Ukiandika mchana mang'amung'amu mengi sana, hutaweza kutulia. Kwa hiyo nachokiamini hakuna kinachoweza kushindikana. Kama chama changu kitani nipa ridhaa hiyo, ninaamini kabisa nitafanya kazi nzuri.
Kwa hiyo tutarajie kuona uandishi wa kazi mpya zinakuja na huku ukiwa unawatumikia wananchi.
Hasa tena kabisa kabisa.
Sawa. Mtazamaji, nikukumbushe kuwa tupo na Yericko Nyerere leo, anatuelezea mambo mengi sana. Kama hujui basi ngoja nikujuze. Tuzo mbili tayari anazo mkononi mwake kwenye uandishi wa vitabu, na hivi sasa anagombania tuzo nyingine ya tatu. Tuone akifanikiwa kuipata, manake itakuwa ya tatu. Ni heshima kwa nchi, ni heshima kwake yeye, ni heshima kwa waandishi wote. Na sasa Yericko, tunakwenda kwenye uwanda wa siasa za kimataifa. Kwa nini Afrika inaenda zaidi nje wakati ni bara ambalo linaweza kufanya maamuzi na lina mali nyingi sana? Tumeona juzi nchi nyingi za Kiafrika karibia 30 zikisaini mkataba na Indonesia kwa ajili ya kuendesha bara la Afrika kwa thamani ya dola trilioni 3.1. Ni kwa nini tunafanya maamuzi ya kwenda nchi tofauti na bara la Afrika na sio tujadili mambo yetu Afrika kwa ajili ya kuinua uchumi wetu sisi wenyewe?
Kwanza niseme mkutano wa Jakarta ni mkutano wa kimataifa. Na hili pengine kabla sijajadili nini hasa tufanye, nifikiri serikali inahitaji ilete ufafanuzi. Kwa nini Zanzibar imeenda kama nchi wakati ni sehemu ya jamhuri? Uhuru wa Zanzibar ni wa ndani, sio uhuru wa nje. Ina mamlaka ya ndani, sio mamlaka ya nje. Kwenye mambo ya muungano yote, mambo ya nje ni mambo ya muungano. Kwa hiyo Zanzibar kwa mujibu wa katiba na sheria zetu haruhusiwi kukopa nje, ila atakopa kwa idhini ya jamhuri. Sasa leo Zanzibar ameenda kukaa kama nchi kwenye meza ya kimataifa. Serikali inatakiwa itupe ufafanuzi, nini kipo na nini kilitendeka kule Jakarta, Indonesia. Uwakilishi wa rais wa Zanzibar hakuwezi kuifanya Zanzibar kuwa nchi. Anamwakilisha rais wa jamhuri, aitakiwa aende pale kama mwakilishi wa rais wa jamhuri. Kwa hiyo na asiende pale kama mwakilishi wa kama mwakilishi wa Zanzibar. Kwa hiyo serikali nadhani kuna haja kubwa itupe ufafanuzi. Otherwise tulitaka pale penye meza ya Jakarta pale tuione uwakilishi wa Tanganyika. Tungemwona mwakilishi wa Tanganyika pale. Jamhuri yabaki huku na jamhuri yake. Hakuwa na sababu ya kwenda kule. Takiwa tumuone pale mwakilishi wa Tanganyika. Kwa hiyo hilo nadhani nitaka niweke hivyo. Sasa kwa nini Afrika inasafiri? Kwa nini Afrika inaitwa katika vinchi vidogo vidogo ambavyo vingi ni vinchi, mimi naita vinchi vya kishenzi, havina maana yoyote ile. Mfano nchi zimeitwa kule Korea, zimeitwa huku Jakarta, zinakwenda huku China. Ni nchi za kawaida ambazo pengine sisi tulikuwa na uwezo Kuwa juu zaidi kiuchumi kama tungeenda kama tulivyopata uhuru. Nini kipo? Tatizo kubwa la Afrika ni nini? Tatizo kubwa la Afrika ni teknolojia. Tuna watu tunawapeleka wanaenda kusoma, tuna watu wana uwezo mkubwa, tuna rasilimali. Yaani tuna rasilimali watu, tuna rasilimali kwa maana ya tuna uwezo kwa maana ya utaalamu tunao, lakini hatuna teknolojia. Na hili ni tatizo kubwa sana, linaathiri kwa kiwango kikubwa, na imekuwa ndo kama mlango wa viongozi wazembe kuto kuwajibika na kuamua kwenda kufanya kwenda kuombaomba huko nje. Lakini ninachokiamini Afrika, kama tutawekeza kwenye teknolojia, tuna uwezo wa kujiendesha sisi wenyewe. Tuna uwezo wa kujiendesha. Kama una rasilimali watu na rasilimali madini na rasilimali ya ardhi na rasilimali ya kila aina, tunaweza kujiendesha. Hatuwezi tukahangaika katika mazingira ambayo tunaamini kwamba lazima uende Jakarta, Indonesia kwenda kusaini mkataba wa trilioni dola trilioni. Inahuzunisha sana katika nchi zetu hizi.
Teknolojia kwa sasa hivi tunaona kuna baadhi ya vijana wengi wanaibukia kuleta mapinduzi ya teknolojia, lakini bado inakuwa changamoto kwenye kuendeleza. Kwa nini bado tunafikiri tunahitaji zaidi teknolojia itumike ya nje kuliko ya ndani?
Tuna tatizo kubwa sana la mindset za watawala. Hapa kwetu uendelezaji wa teknolojia kwa vijana wetu ni mdogo sana. Badala yake ni vita kubwa ya kutaka kuwaua vijana. Nitakupa tu mfano, kuna kijana mmoja alianzisha app tu ya kuhamisha miamala, ya kutuma pesa nje na kupokea pesa. Alifanyiwa figisu kubwa kubwa ambayo haijapata kutokea. Mtu anatozwa kodi hata kuanzisha hajaanzisha, akasema lazima ulipe kodi kiasi ndio uruhusiwe kuanzisha. Yule kijana aliamua kuhamisha teknolojia yake. Akaenda kaianzishia Marekani huko, akaianzishia Uingereza huko. Baadaye akaja akaileta Kenya. Wakenya baadaye wakastuka akamvuta akaleta Kenya. Leo Tanzania inatoa kamasi, inasema huyu ni kijana wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo la ajabu sana katika nchi hii. Tuna mindset za ajabu sana zipo kwenye decision maker ya nchi hii nchi. Na ni mazee ambayo pengine ni mazee yale ya mazee ya TANU Youth League yale, hayajui A wala Z. Haya ni mazee ya ajabu sana. Yameambukiza hata vijana wetu tuliowapeleka chuo juzi tu, wamemaliza vyuo miaka ya 2000 na kitu, wamekuwa na akili za kizee nao. Wanakuwa na roho za hivi kupita kiwango. Yuko kwenye ofisi utafikiri ofisi ni ya mama yake, wakati ofisi ni ya umma. Zile ofisi za kupita. Kama mtu amekidhi vigezo, mruhusu aende akafanye kazi zake. Unaweka kikwazo ili iweje? Unaweka vizingiti ili mtu atambue kwamba una mamlaka. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana la mindset. Na haya masuala sio ya kisera. Haya masuala ya behavior tu za watu. Na unaiona behavior iliyopo kwenye maofisi ndio iliyopo hata mtaani humu. Yaani mtaani kuna mtu, nitakupa mfano. Angalia hao vijana, nikupe mfano tu. Kijana kama Diamond, kijana kama Harmonize, kijana kama Alikiba. Waweke pale. Nimekwambia ukienda huko pengine mtu hata haja hamjui, anamchukia Diamond. Ukiuliza unamchukia, unamjua? Na hii ndio hali, yani hii ndio hali, yani tumezaliwa na vijana, yani ndio ubinadamu wa Waswahili. Yani Mswahili anamchukia mtu kwa sababu amemsikia, sio kwa sababu ana tatizo naye. Ukimuuliza na mimi nimemsikia sikia tu, lakini simpendi, lakini nimemsikia sikia tu, namchukia. Unajua hata wimbo wake mmoja? Si hujui, mimi namsikia sikia tu. Kwa hiyo ni tatizo, tunalo tatizo hili na tunalo kwenye jamii. Hakuna njia ya mkato, ni lazima kwanza malezi tunayo ya nani, tujue tunalea vijana wa aina gani. Na hili limekuja, mimi nikitathmini naamini kabisa kwamba limekuja kutokana na mfumo wetu wa elimu. Mfumo wa elimu umeanza kuharibiwa kuanzia miaka ya 90. Kuanzia miaka ya 94 tulipokuja na aina mpya ya mitaala mashuleni, tulipokuja na aina mpya ya sera ya elimu, ndipo tulikuja kuzaa kizazi, tukatengeneza kizazi kinaitwa kizazi cha wapiga kura. Wakati kizazi cha wagombea hakisomi hapa. Kizazi cha wagombea kinasoma sendi nini huko? Yaani ukita kinasoma sijui Feza Girls, sijui nani, sijui Tanganyika nini, kingine kinakwenda Uingereza kinasoma mitaala ya Cambridge, kile hicho kinaitwa kizazi cha wagombea. Halafu kuna kizazi cha wapiga kura, hiki ndio kinachosoma hizo shule zetu hizi. Hizi hapa yani hamna, yani hizo hamna A wala Z, wao ni wapiga kura. Unasoma ujue kupiga kura ile tiki. Sasa hili ni tatizo kubwa. Halafu ndio hautegemei kwamba taifa la kesho.
Hawa ndio utegemee. Na wakati huo mkishamaliza kusoma mnakwenda wote kugombea kazi sehemu moja, mnapeleka maombi sehemu moja.
Lakini wanasema hiki ndio kizazi cha teknolojia ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya kuijua zaidi teknolojia kuliko kizazi kile cha zamani, na elimu ya zamani imeonekana bado iko nyuma kwa wakati wa sasa.
Ni kweli kwa sababu ya utandawazi, lakini ninachokiangalia mimi ni ile capacity ya think tank, ile thinking capacity yao ndio tatizo kubwa sana. Ukitaka kuangalia hilo, nenda hata mimi nafanya research, nenda hata Facebook tu, jenga hoja fulani uijenge ili uone mawazo ya watu wana comment nini. Ndio utajiuliza, hivi kweli tuna kizazi? Hawa ndio utegemea waje waikomboe nchi hawa? Ni tatizo kubwa kweli kweli. Alafu fuatilia profile ya mtu, amemaliza UD, sijui anamaliza sijui nani hivi sijui nini huko nani Dodoma sijui UDOM huko. Yaani ni mtu, yani ni graduate, yani ana bachelor, lakini angalia think tank yake. Sasa hivi kweli kweli hii ndio elimu inayozaa watu hii? Halafu huyu unatarajia kesho anaajiriwa. Unayemwona anatarajia kesho anaajiriwa. Anakiajiriwa anakwenda kuwa kwenye chombo cha maamuzi. Subiri maamuzi yake ndio utakaposhangaa kwamba hivi kweli ndio taifa tunalolizaa hii. Kwa hiyo tuna tatizo la mfumo, na huu mfumo umetengenezwa na Chama cha Mapinduzi, sio mtu mwingine. Chama cha Mapinduzi kinanufaika na hao wajinga, kinanufaika kweli kweli. Yaani adui mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ni mtu anayewafumbua watu wakajua mambo. Yaani wewe ukianza kuwasaidia watu wakawa wanajua wewe ni adui, utatafutwa na utapotezwa.
Sawa. Umesema think tank ya vijana wa Kitanzania, mfumo wa elimu umekuwa hovyo kidogo, na inawezekana ikawa ni kwa wengi, maana wengi wanasema hali ya vijana hivi sasa ni wanajadili zaidi mapenzi kuliko namna ya kuendesha taifa lao. Ni wapi unaona kwa miaka 5 10 vijana wa sasa hivi na elimu iliyokuwa nayo, na kutokana na hii kauli ambayo umeitoa hapa?
Nimeona wamejaribu kuchakata chakata mfumo wa elimu na kubadilisha badilisha, lakini kila nikisoma ule mfumo ile mtaala wa elimu naona maruweruwe tu, sioni mustakabali mwema wa huko nje. Mimi niseme kwamba hamna njia ya mkato. Hii nchi ili uitibu ni lazima iondoe Chama cha Mapinduzi madarakani. Hiki chama kimeshindwa kabisa kufikiri, kimekosa kabisa watu wanaofikiri. Na kwa nini kimekosa? Kwa sababu kundi dogo la watu wenye akili timamu hawakai ndani ya CCM. Wanaondoka, wanaamua wakakae, wengine wanaamua kuwa wataalamu, wanatoka nje wakafanya shughuli zao, wengine wanaamua kuwa ndio wanaingia vyama vya upinzani hivi, wengine ndio wanaamua kukaa tu wawe tu wanafanya shughuli zao huko. Kundi la wajinga ambalo pengine lenyewe ndio hili kundi kubwa la lililosoma nje lakini likarudi hapa kwa sababu ni wanaita ukoo wa watawala au wanaita jamii ya watawala, imerudi na imeshika madaraka. Ndio hawa wananufaika na kundi kubwa la wajinga, wananufaika na kundi kubwa ambalo linakwenda. Ili kundi lakini linatakiwa mekanizmu fulani kuliamsha, na ili kundi siku likiamka halitasikia la mkuu wala la mnadi swala. Ili kundi unaloliona la wajinga hili, ili kundi la wajinga hili. Tuna kizazi cha miaka 6 sasa hivi. Yaani tuna batch zaidi ya 7, zaidi ya 8 sasa hivi. Tuna batch zaidi ya 8 ya graduate, zaidi ya 8 haina ajira. Tuna batch zaidi ya 8.
Taarifa ya waziri wa ulinzi wa Urusi kutaka kuweka makubaliano na nchi za Kiafrika kuwasaidia kijeshi. Hii inaweza ikasaidia kwa kiwango gani kwa nchi za Afrika kuweza kuwa imara kiuchumi na kiusalama?
Nchi za Afrika kijeshi hazijaanza kusaidiwa leo. Na asilimia nadhani kwa naangalia hata wiki iliyopita, asilimia 60 ya misaada ya kijeshi inatoka Urusi. Sasa Urusi hajaanza kusaidia leo nchi za Kiafrika. Na ndio tofauti kidogo kabisa kati ya Urusi na Marekani, au tofauti ndogo kati ya Urusi na Uchina. Misaada mikubwa ya Urusi kwa nchi nyingine zozote ni ya kijeshi, kwa sababu uchumi wa Urusi upo katika jeshi, upo katika silaha, upo katika vifaa vya kijeshi, ndipo hasa uchumi alipouwekeza. Kwa hiyo misaada yao mingi ni ya kijeshi, tofauti na ya kisiasa ya nini. Marekani anasaidia masuala ya kisiasa na utawala zaidi misaada yake. Ndio maana Marekani tunasuguana naye kwenye kila kitu, kwa sababu misaada yake inagusa watu zaidi. Tofauti na Marekani. Uchina misaada yake mingi ni ya kiuchumi, kwamba nakuja nachimba mafuta hapa, nyie piganeni, mimi sijui. Nyie chimba mafuta. Miaka yote tunapoona Sudani wanapigana, China anachimba mafuta pale, na wala hajishughulishi na siasa zenu.
Nye pambaneni we, wala ukitaka silaha we hakuletei. Silaha kachukue Marekani. Mimi tuingie tu bia, nitakupa hela kanunue silaha unavyotaka wewe. Wakati Urusi wewe unataka silaha zako za kijeshi, atakupa. Atakupa. Na moja ya sera ambayo walikuwa wanataka kuibadilisha hivi karibuni ni kwamba wanataka aina ya ushirikiano ubadilike. Nadhani tangu 2023 walibadilisha sera ya mambo ya nje ya Urusi kwamba sasa misaada isiwe katika military area tu, iwe katika maeneo yote kulingana na mhitaji anayekuja anahitaji msaada. Mfano Tanzania tunahitaji pengine tujenge vinu vya nyuklia, tupo tayari kufanya nao kazi Urusi. Tunahitaji pengine misaada ya kijeshi, tuletewe rada za kijeshi, tupo tayari. Tuletewe sijui nini, vyote tupo tayari. Tuletewe misaada ya kiuchumi, ujenzi wa madaraja, barabara na nini, Warusi wamesema wako tayari, kwa maana ya wanabadili sera yao. Na ndio maana saizi wanaweza kuwaita wa Afrika wote mnakusanyika pale St. Petersburg ama Moscow. Kama alivyofanya Urusi, kawaita wote, kawaita Beijing wote. Tukae hapa tujadili. Juzi nakutana nadhani ndio unaendelea sasa hivi. Wameitwa wote kikundi cha tunaita kikundi cha wahuni wa Afrika, wameitwa kule kwenda kunywa kahawa pale. Wanajadili ni kwa namna gani mtapewa misaada. Sio na inaitwa mnapewa misaada. Hatujadili in a way kwamba tunajadili biashara. Urusi amebadilisha kinasema tunataka tukikutana tunajadili 50-50. Nakupa ng'ombe unanipa nini? Sio nakupa ng'ombe alafu wewe nitakuja nitakuletea, unanipa ng'ombe wewe utaniletea mbuzi. Urusi amebadilisha sema tunataka misaada inaitwa ya ubia. Na haitwi misaada, inaitwa ushirikiano wa kiubia. Tofauti na Marekani inaitwa misaada. Misaada maana yake wewe unapewa, wewe hutoi chochote. Yaani wewe unapewa tu, unapewa tu. Fikiria yeye anakuja kuchukua nini? Sasa hii ndio, na kwa miaka mingi nadhani Warusi walikuwa wanaona wamekaa mbali zaidi na Afrika, wamekaa mbali zaidi na Ulaya Magharibi, wamekaa mbali zaidi na Ulaya ya Kusini. Sasa wanaamua kwenda na hata ile kule nani Amerika Kusini huku walikuwa wako mbali sana, ambayo tunaita Latin America. Sasa wameamua kubadili sera hiyo. Na nimeona wameanza kuimplement. Unaona saizi unaona wanaleta sijui makongamano, wanaleta kozi hizi, wanaleta hizi. Unaona sasa kwamba hao watu sasa wanakuja upya kwa ajili ya kuhakikisha wana engage. Dunia leo haiko ni military zaidi. Military tutakuwepo, lakini tunabadilika. Leo vita mtu anapigana akiwa amekaa. Mimi naweza nikakaa hapa Mbutu nikaongoza vita huko Israeli. Na nikawa nacheza na keyboard tu, nikipiga tu keyboard kule kinatokea. Kwa hiyo dunia inabadilika. Kwa hiyo naona sera zao zinabadilika.
Jana kulikuwa na ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin pale Mongolian. Kwa Mongoli pale walikuwa ameenda kutembelea, na hii inaonekana ni desturi yake, ni mara kila baada ya miaka 5 huwa anaenda kutembelea katika hiyo nchi. Lakini kulikuwa na wito wa mahakama ya kimataifa ICC kuhusu kukamatwa kwake. Ilitoa oda kwa rais wa Mongoli kwa huyu bwana akifika katika nchi yenu mumkamate, na wakashindwa kumkamata. Hii inaleta taswira gani kwa Mongoli na kwa ICC? Sio kwa ICC inaleta taswira gani baada ya kukataliwa na Wamongoli kumkamata Rais Putin?
Kwanza katika dhana ya kawaida tu, hata angefanya ziara Marekani, Putin hawezi kukamatwa. Hata angefanya ziara Uingereza, Putin hawezi kukamatwa. Nitakwambia kwa nini. Msingi wa ICC ni nini na kwa nini ipo. ICC kwa ujumla ilikuwa ni kama chombo cha kudhibiti mataifa madogo madogo makorofi korofi. Lakini je, Urusi ni sehemu ya mataifa hayo madogo madogo makorofi? Hapana. Urusi ni sehemu ya maamuzi ya dunia. Ni sehemu ya maamuzi ya wakubwa wawili duniani. Duniani kuna wakubwa wawili tu. Kwa nini tunamuita mkubwa? Mkubwa anatazamwa anamiliki nini? Na dunia leo ukimiliki ya nuclear wewe ndio mkubwa. Urusi baada ya kuteka maeneo yale ya Donbas, kwa maana ya mikoa ya Zaporizhzhia, ya Kherson na maeneo mengine, amekuwa sasa ana vinu vya nyuklia karibu 6,000 na kitu. Ni inakaribia mara mbili ya vinu vya nyuklia alivyonavyo Marekani. Kwa hiyo huyu mtu sasa ni super power duniani kuliko watu wanavyoweza kufikiri.
Sasa huyu mtu huwezi kwa kauli za Washington wala kwa kauli za London wala kwa kauli za Paris useme akamatwe. Never. Hata dunia ingegeuka mara mbili mara tatu. Aliwaambia makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi bwana Dmitry Medvedev, aliwaambia ili muweze kumkamata Putin mnatakiwa mpite angalau ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ulishinde kwanza jeshi la Wagner ambalo ni jeshi la mamluki linaloendesha shughuli zake duniani karibu kote, ambalo lina bezi au linafanya kwa mamlaka ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Halafu ukimaliza pale utapambana na kitu kinaitwa Bears Brigade, nalo ni jeshi la ulinzi limeundwa juzi tu. Ukitoka hapo utapambana na kitu kinaitwa Akhmat. Hili ni jeshi la Wachechnia kule, vijana fulani wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Ramzan Kadyrov. Ni Waislamu wenye msimamo mkali, lakini wanaishi na Putin vizuri. Yaani katika kiwango ambacho hakijapata kutokea Urusi, pana Waislamu ambao wao wamepewa hifadhi na wamepewa kila kitu, wamepewa kila kitu na wanaishi vizuri, wapo chini ya Putin. Wanaitwa Akhmat, hicho ni kikosi cha makomando. Akasema ukimaliza hapo utakutana na nani? Utakutana na FSB. Hujamaliza, amesema utakutana na Spetsnaz. Hiki ni kikosi maalum kabisa cha shughuli nzito nzito za Urusi. Amesema ukitoka hapo utakutana na Red Army. Red Army ndio jeshi sasa la Urusi rasmi ambalo mpaka ninapozungumza leo halijawahi kushiriki operation inayoendelea huko. Ni majeshi tu ya kukodi. Lile likiinuka maana yake vita vya pili vya dunia vinapiganwa. Akasema hapo ndipo utakuwa na uhakika wa kumkamata Putin. Sasa ni nani anayeweza kwenda kupambana na Wagner? Ni nani anaweza kupambana na Bears Brigade? Ni nani anaweza kupambana na Kadyrov? Ni jambo ambalo haliwezekaniki. Ni porojo tu za kwamba tumetoa hati ya kukamatwa. Ni sawa na leo unaona kuna hati ya kukamatwa kwa Netanyahu, lakini kuna mtu atamkamata. Afadhali Netanyahu ni rahisi zaidi kukamatwa na kushtakiwa ikiwa Marekani ataweka kura ya veto, yani atasema Marekani akamatwe, kuliko Putin au kuliko rais wa China. Dunia sasa hivi ina mapande haya mawili. Upande wa kushoto unaoongozwa na Urusi, upande wa kulia unaoongozwa na Marekani. Upande wa kushoto uliopo na Urusi kuna mtu anaitwa China. China ni mbia wa Urusi. Pamoja na kwamba kiuchumi na baadhi ya mambo China anakuwa yuko juu ya Urusi, lakini in a military way tunamzungumza Urusi. Kwa hiyo ni ngumu sana. Huyu sio mwanachama wa nyinyi. Unataka leo ka kitongoji kama Kamongolia kamkamate Putin? Ni jambo lisilowezekanika. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nadhani Putin ame exercise uwezo wake na kuwaonyesha dunia kwamba ICC is nothing kwake. Amefanikiwa na hilo. Amekwenda, amefanya ziara, ameondoka, na aliporudi amepitia kwenye naval base zake maalum kabisa za kutengeneza manowari za nuclear. Mpaka leo alikuwa anakula bata tu pale. Akamwambia hamna kitu unachoweza kunani. Na wakati huo ameongeza mashambulizi mara mbili ya ilivyokuwa pale Ukraine. Amekwenda hivi nadhani leo, yani muda huu alikuwa anamalizia kuwatoa wale makuruta waliokuwa wamechukua kakisiwa fulani, ka kipande fulani kanaitwa Kursk. Amefanikiwa kuwasogeza na anamaliza kuwaondoa. Kwa hiyo maana yake sasa ile waliokuwa wanasema sijui Ukraine imeteka ardhi ya Urusi inakalia, wamekalia wiki moja na hawakuwa na muda wa kuwaondoa. Walisema tuna shughuli nyingine kwanza za kugonga kwenye facility zao, kwenye miundombinu ya Ukraine. Walikuwa ndio wanaendelea nayo ile. Baada ya wamepiga siku mbili siku tatu, wakasema sasa tunarudi kuwaondoeni nyinyi. Kwa hiyo sioni nafasi ya mahakama ya ICC dhidi ya Moscow. Tuzungumze vingine. ICC itakuwa kwa mataifa mengine akina Albashiri na wengine, lakini sio kwa.
Lakini kwa nini ICC inakomalia sana nchi za Kiafrika kiwango ambacho hawawezi kunywa maji endapo kauli ikitoka kwa ICC?
Tujiulize, nchi za Kiafrika lazima zitafakari sana. Kwa nini Marekani sio mwanachama wa ICC? Wakati ndio donors mkubwa, ndo financer mkubwa wa pale. Kwa nini yeye sio mwanachama? Kwa nini China sio mwanachama? Kwa nini Urusi sio mwanachama? Hawajiulizi viongozi wa Kiafrika? Na huku naletewa masharti kwamba tutakupa pesa ya si ya millennium, si ya nini, ya millennium change, si ya nini, lakini sharti uwe mwanachama wa ICC.
Hawajiulizi. Lakini Afrika wangetaka kuamka wakasema tunajiondoa kwenye ICC, tunajiondoa kwenye mashirika ambayo tunajua mashirika hayana manufaa kwetu, tungeweza kufika. Lakini unajiondoa ukiwa na nini? Unajiondoa ukiwa na nini? Kama Marekani ndiye anayetaka kuwaongoza hawa wengine na ndio dona mkubwa kwenye ICC na mashirika mengine tanzu, maana yake dunia ina mekanizmu za kuiongoza. Moja ya mekanizmu hizo ilikuwa ni ICC kwa mataifa madogo madogo. Wakubwa wanapopigana hakuna mdogo au mekanizmu inayoweza kwenda kumuingilia. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba binafsi tafakuri yangu huwa naamini kwamba ujio wa Urusi umekuja ku harmonize dunia, umekuja kutengeneza dunia yenye power balance ambayo haiwezi kuyumba kwa sasa. Leo unapotuona nadhani tunamaliza karibu sasa hivi karibu miaka 10 tangu 2010 na ngapi hatujashuhudia Marekani akiendesha vita. Ukiondoa hivi operation vidogo vidogo, hatujashuhudia Marekani akienda kuvamia nchi nyingine tangu mara ya mwisho alipovamia kule Iraki na maeneo mengine, kwa sababu dunia sasa iko ina mzani kwamba ukimtibua wewe mtu tu, wewe Marekani ukimtibua tu kainchi kokote kanakimbilia Urusi. Kakikimbilia Urusi jue kanapewa backup. Kama unavyoona leo unaona Hamas wanawasumbua Israeli. Tumeona wale Wahouthi wanawasumbua mataifa mengi kwenye canal hii canal Suez hapa. Tumeona kule Taliban na wengine. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu Urusi aliwaambia kabisa kwamba weni unapompa silaha Ukraine zinazoweza kupiga Moscow, basi sisi tutawafandi makundi mengine ambayo ni adui yenu na yatawasumbueni kweli kweli. Nini kinachotokea? Netanyahu anaomba msaada kwa Moscow kwamba tunakuomba utusaidie tumalize mgogoro na hawa watu.
Hapo tukirudi kwenye ICC, kukataliwa na rais wa Mongolia kumkamata Rais Putin, kukataliwa na baadhi ya matamko ya nchi ambazo ni wanachama lakini zina nguvu ya kuweza kusema sisi hatutaki kuingia katika huo mfumo. Zina athiri vipi katika uamuzi wao kwa nchi zingine ambazo zimebaki na zikiamriwa zinatenda hiyo kazi?
Kwanza niseme ni uamuzi wa Mongolia kukataa umeiumiza zaidi Ukraine na umerudisha morali imeshuka sana kwa wapiganaji wa Ukraine ambao pengine lolote lingetokea ungewapa nguvu. Na nadhani pengine hata mashambulizi ya siku mbili haya makubwa zaidi yanatokana na matokeo ya uamuzi kwamba sasa kama huyu mtu hawezi kuguswa popote, kuna haja gani ya kupambana huyu? Tutapigana hata miaka 20. Na Urusi ashasema sina haraka, mimi na nyinyi tutapigana hata miaka 300 mbele. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa, vita haviwezi kuisha leo wala kesho, tupo tayari kusongana nyinyi mbele. Kwa hiyo naamini uamuzi huu umewanyong'onyesha watu wengi zaidi, umewanyong'onyesha wale tunaita macomrade na donors wa vita na wale wa finders wa vita wale wamekuwa destroyed. Lakini ni uamuzi unaoiburudisha Marekani, kwa sababu Marekani naamini itaendelea kuuza silaha kwa wingi zaidi pale Ukraine. Elewa, chochote unachokiona silaha unayoiona pale Ukraine imenunuliwa, hakuna silaha ya msaada ya bure. Ukisikia Marekani katoa msaada wengine wa dola bilioni mia ngapi, ujue ni hela hiyo, ni mkopo. Ukraine atalipa mpaka vizazi, hata vizazi 300 mbele atalipa ule mkopo.
Na ule msaada wa Uingereza kwenye silaha kupeleka Ukraine nao ni
chochote unachokiona kinaingia Ukraine ni business, manake ni mkopo. Huwezi kulipa on cash, lakini utaingia kwenye mkopo. Na unaposikia pengine Marekani katoa msaada, sehemu kubwa sio silaha zinatoka Marekani zinasafirishwa. Marekani anaweza katoka anatoa msaada, lakini silaha zinatoka viwanda vya Ujerumani, zinatoka viwanda vya Uingereza, viwanda vya Spain, viwanda, kwa sababu viwanda vipo vingi duniani. Marekani atavilipa vile viwanda ndio silaha zikishafika kule. Si kwamba Marekani anasafirisha silaha direct zinaenda kule, hapana. Ni dunia ya digital, dunia ya uwezeshaji. Kwa hiyo maana yake Marekani akitoa misaada, maana yake authority imetoka kwa Wizara ya Ulinzi na makampuni ya silaha ndio yanapeleka pale. Kwa hiyo nachosema, unachokiona chochote Ukraine ni biashara, hakuna free.
Chochote tunachokiona ni biashara ambayo imesainiwa, Ukraine ndio atakayelipa.
Kuna haja sasa ya mataifa ya Afrika kubaki kwenye msimamo wa kutoka ICC ili kuweza kujinusuru na mashinikizo ya mahakama hiyo.
Kwa Afrika ni mataifa mengi ni ya kifedhuri. Hii mahakama iendelee tu kuwepo na iendelee kuwa na mkono kwa nchi za Afrika. Tunazungumza katika level, unajua dunia ina level. Kuna level ambayo bado tupo kwenye mchakato wa kuwa binadamu. Sasa Afrika bado tupo kwenye mchakato wa sisi bado ni manyani manyani tu, tupo kwenye mchakato wa kuwa wanadamu. Kwa hiyo naamini kabisa hii mahakama bado iendelee kuwepo. Bila hiyo hivi tu ipo na watu tunatekana tekana ovyo ovyo hivi. Isipokuwepo si ndio tutachinjana hadharani kabisa. Kwa hiyo ni vema hii mahakama ikaendelea kuwepo na nadhani itasaidia sana huko mbeleni ku stabilize hali ya kisiasa katika nchi za Kiafrika. Lakini kwenye level ya dunia zilizostaarabika, level ya decision maker ya dunia, mahakama hii haiwezi kuwa na nafasi. Ni kigenge tu ambacho hakina meno mbele ya wakubwa, na nafikiri hivyo.
Kwa nini nchi za Kiafrika hatuwezi kufanya maamuzi kupitia taasisi zetu wenyewe hadi tutegemee taasisi kutoka mataifa yaliyotuzidi uchumi?
Sisi bado ni manyani, na ni manyani kweli kweli. Tena unyani wetu ni wa wazi wazi kabisa. Kwa hiyo itatuchukua miaka mingi sana kutoka kwenye mchakato huu. Pengine ninaamini inaweza ikachukua hata pengine miongo 20 mbele au miongo hata 100 ili kuja kutoka na kwenda kwenye ustaarabu wa kawaida katika nchi hizi za Kiafrika ambazo unaweza kukuta mtawala leo anaongea hili, kesho anaongea lile, kesho anaongea lile, kesho anaongea lile. Nchi ambazo hatuna sera, sera wanakuja nazo wagombea. Lazima muwe na sera ya nchi. Nyinyi nchi, sera yenu ni nini? Lazima muwe na nchi. Sasa sisi hatuna sera. Kila rais anayegombea au anayeshika madaraka anakuja na sera yake, tena sera ya mambo yote. Tukiachana tu zile sera za mitazamo ya kawaida ambayo kwamba mtu ana mtazamo gani, lakini anakuja rais huyu anabadilisha, hata alivyo vikuta vipo kwenye mchakato vinaendelea, vinabadilika vyote, vinatoka na anaanzisha kipya. Kwa hatuwezi kusurvive, hatuwezi kufika tunapotarajia katika nchi zetu za Kiafrika hizo.
Ndogo kwake yeye kutokana na uimara wa jeshi ambalo umeeleza hapo.
Mgogoro wa Ukraine na Urusi ni mpana sana, sio mdogo kama watu wanavyochukulia nchi ya Ukraine. Ni sawa na mgogoro wa Israel na Hamas. Pale Gaza Strip papo kama kamtaa haka. Lakini leo tunamaliza mwaka na nusu, Israel ameshindwa kuwakomboa mateka waliozingirwa, wapo pale ndani. Ameshindwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio dhana ya mgogoro ule unavyofanana na huku kwetu, kwamba ni tofauti kabisa na watu wanavyofikiri. Ukraine ni uwanja tu wa vita, si kwamba ni nchi inapigana na nchi, bali ni Urusi anapambana na Marekani. Na Marekani hayuko peke yake, yuko na genge lake linaitwa NATO. Hao ndo wanaongoza. Na si NATO tu peke yake, kuna vinchi vingine vyote vimeunga mkono. Wakati Urusi anatoa orodha ya mataifa yanayopigana pale, alitoa mataifa 67. Hayo ndio yanayopigana na Urusi. Na hakutoa tu, alitoa kwa kueleza idadi ya mateka wanaowakamata wa mataifa tofauti, akaeleza wengi sana. Sasa Ukraine sio mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Ukraine sio mwanachama wa NATO. Ukraine sio mwanachama wa kwa maana ya hana ithibati yoyote ya kutumia msingi wa NATO ili apambane na Urusi. Ili Marekani aweze kuingia kupigana vita, ili mataifa mengine ya NATO yaingie kupigana vita, yalilazimika kuunda chombo au kutumia chombo kinachoitwa Mossad. Mossad ni kampuni ya kijeshi inayotumika katika maeneo mengi sana kuendesha operation. Na wakati mgogoro wa Ukraine unaanza, Mossad walikuwa wako Kongo, ambao ni kampuni ya kijeshi ya Marekani, ambao ni kampuni ya kijeshi kwa ajili ya misheni ambazo sio za CIA wala sio za jeshi la Marekani, ila ni jeshi la kukodi. Linaitwa Mossad, likiwa na chini ya Macmillan. Macmillan huyu alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, akaamua kuanzisha hilo jeshi Liko chini linaendesha misheni zake under surveillance ya CIA. Kwa hiyo waliamua walikabidi waanzishe hicho chombo, wakakitoa Kongo wakakipeleka Uingereza. Pale ndo recruitment kubwa sana ikaanza kufanyika kwa maana ya kutafuta sasa watu wakachukua Waafrika wengi sana wameingia kwenye ile kinani, na wengine kutoka Ulaya Magharibi, Ulaya Kusini na dunia nzima wakaingizwa mle ndani. Sasa Akhmat ndio wakapewa kazi kubwa sasa ya kupigana na jeshi la Urusi, kwa maana ya jeshi la Ukraine linapigana lakini under control ya Akhmat ya no, ya nani ya na Mossad, sio Akhmat, ya Mossad. Mossad hawa ndio hasa wanao control masuala ya ulinzi, ndio wanaoendesha ulinzi wa rais wa Ukraine, ndio wanaolinda ikulu ya Ukraine. Kwa hiyo silaha zote tunazoona zinakwenda Ukraine zinapokelewa na Mossad. Mossad ndio wanao control kila kitu. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya ili upigane na Urusi haukuwa na njia za kuingia, kwa sababu Urusi sio mwanachama. Ukiingia tu maana yake umetangaza vita na Urusi rasmi. Hasa ilikuwa ni lazima wapite kwenye hii kampuni, na ndio inayoendesha vita mpaka sasa hivi. Mataifa 67 yanapigana vita na Urusi kupitia Mossad, ndio wanaendesha operation pale mpaka tunavyozungumza sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikaeleza hivyo.
Nashukuru sana kwa yale ambayo tumeanza nayo kuanzia awali hadi hivi sasa mwisho kabisa ambao umeelezea kinaga ubaga kuhusu aliyepo nyuma ya vita ya Ukraini na Urusi. Tunashukuru sana kwa hapa ambapo umefikia hivi leo.
Nakushukuru sana. Karibuni Mbutu, na washukuruni nyote. Hapa ni nyumbani. Karibuni sana muda wote, njoni tupige soga.
Nashukuru sana mtazamaji wa Media Wire Express. Hivi ndivyo ambavyo tunaagana na Yericko Nyerere. Tumezungumza naye mengi kuhusu siasa, uandishi wa vitabu na mambo ya kimataifa, mahakama ya kimataifa inafanyaje kazi yake. Je, siasa za Tanzania ni wapi zinaelekea? Kama uliweza kutazama vizuri kuanzia awali, ujue amezungumzia kuhusiana na 2025 Chadema inaenda kushika nafasi zote za uongozi, ikiwa rais, mbunge, diwani hadi mwenyekiti wa kijiji na kitongoji kule, basi Chadema itaenda kushika. Na anatarajia kwa mbunge mtarajiwa, nitarejea tena hapa akiwa mbunge, tupate kujua ni yapi anaenda kuwasilishwa bungeni. Kama atapendezwa nayo basi niwe hata campaign manager wake, kama atapendezwa nayo. Lakini nikujuze tu hayo ndiyo yanaenda kujiri na hayo ndio tu ambayo tumejadili siku hii ya leo. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.